Okay, basi miongoni mwa picha bomba zaidi, kama ucheki picha kama Squid Game, ukacheki All of What the Dead. Sasa hii hapa ni Peru zaidi, kwani kwa jina la Mafia Game. Sound itakuwa ni Falu DJ kwa Tala Benchibu. Ungana sisi tu ya mchezo hatari zaidi katika kisiwa kimoja hivi. Ni juu ya wanafunzi ambao walifanya tripu ya kwenda katika eneo moja kwa ajili ya kwenda kuenjoy, lakini shida waliingia katika jumba ambalo lilikuwa lina mchezo mmoja wa siri zaidi. Hii hapa ni kutoka jina Mafia Game. Pia kumbuka ndio GC Production kitengo ikiwa na chapa na Mgojosoni. Naita bai kaka mkubwa, lakini tofauti DJ mambo nazidi kusonga na kwa bambam zaidi. Kwa heshima tu tuicharazi hapa. Tunaanzia hapa katika episode ya kwanza. Wow. Basi picha inaanzia majira usiku. Na binti anayeseka sana. Lakini sasa baada ya kutoa jicho, alihisi kuna simu ambayo inaita. Hivyo hahitaji kujua tu nini ambacho kipo katika simu. Basi akutana na mshangao mkubwa sana, kuta mwili wa mtu katika kitanda. Basi katika kukimbia kimbia, kumbuka ni usiku zaidi, aliona kama kivuli cha mtu mbele. Bonge la picha ili mwanangu. Basi ajiuliza kivuli cha nani, lakini ghafla mtu yule aliweza kuingia kwenye maji. Kumbe alikuwa anasoma kitabu ambacho kinaitwa White Butterfly Murder. Yaipata wasiwasi zaidi. Basi kalikuwa ni katibu tu ambako anaenda kuenjoy wanafunzi wa darasa fulani. Basi kuna mtu anaitwa Yori, huyu atakwenda kupa habari yake mbele zaidi. Kiongozi aliambia watu wote waweze kutulia, sababu kuna babe mmoja wa darasa inasemekana amepumzika. Pale pembeni kuna chalia anaitwa Dayai. Binti aliweza kumpiga picha, anasema hakika ni picha ambayo imependeza zaidi, ina mvuto kama picha ya fashion.
돈이 언제?
Basi wakiwa katika safari, binti kuna mashaka ambayo ameanza kuyaona zaidi. Na sasa miongoni mwa wanafunzi kuna mwanafunzi ambaye miwani yake ina connection ya kompyuta, alafu anajiita game developer. Huyu ni nani sasa? Na wao wanahitaji kwenda katika eneo fulani tu kwa ajili ya issue ya trip. Hiyo hapo ni episode ya kwanza mtu wangu. Tulia taratibu tu utaelewa ile jaramba.
선생님.
Basi baada ya kufika, mwalimu alikuwa anahitaji kuongea na mkuu wa shule.
잘한다.
Lakini sasa shida network ilikuwa kipengele kidogo. Basi watu hao baada ya kufika hapo, wanafunzi walihitaji kuingia katika ile jengo. Binti anasema lakini mbona ni kama ni sehemu ambayo nimewahi kuiona hii.
가자.
Basi anamwambia sio, tuweza tukasonga zaidi. Ingia sasa katika jengo moja hivi ambalo ni kama jengo la makumbusho fulani.
아직 못 정했어?
Hapa ndo ambapo wanakuja kufanya shughuli zao za picnic.
근데 나 아직
오케이.
Basi wenye haraka ya kupata kaifika bure waliskani kodi.
난
Sasa binti akiwa anapita katika maeneo ni kwamba bado na mashaka sana. Anyway, basi wale wa kudansi waliendelea kudansi. Kila mtu unajua na talenti yake. Shalili korofi kinyama likazima mziki. Binti hakujali akawasha. Lakini pia kuna chali ambaye anachukua video hapa. Kwa watu ambao ni karibu sana, yani kama head boy na head girl tu.
안 봤어.
Basi bwana, sihitaji kuzunguka kuangalia kitu hicho. Wanasema ni Muyong Yosi Center Map. Ni eneo ambalo linaitwa Muyong, ndio sehemu ambayo amefikia.
뭐? 봐, 해줄게.
Basi wangenipatia simu yako na wewe nikuskanie. Anasema hata hivyo sihitaji.
방해하시죠.
Basi mwalimu alimuita kaka mkuu na dada mkuu na kuwapatia maelezo ya kwamba kwa sasa kuna shida ya network, hivyo wanatakiwa waweke uangalizi sana.
알겠습니다.
Yeye anahitaji kutoka kidogo.
근데 무슨 기념사진.
Anasema hata hivyo wifi haifanyi kazi.
신호가 안 잡히는데.
Anasema mbona sipati hata signal, yaani sehemu ambayo signal ni kama haipo.
보는 눈.
Basi kuna mlio fulani ulia, kiza kaingia ghafla na mtu alitokea hapo akiwa amevalia nguo jeupe. Sasa huyu ni chali yao Yon, alikuwa anatishia wenzake, anawasimulia hadithi ya kutisha.
12시엔
Anasema pindi inapofika usiku usitazame katika kioo, ni mzimu huo. Sasa wanaleta masela, lakini binti kuna kitu anakiona hakijakaa sawa zaidi. Upande wa pili chali Juon alikuwa anahitaji kujifunza basketball, lakini pia kuna mtu anaitwa Dabon anasema unaweza ukanilipa kiasi gani kama nitakufunza juu ya kitu ambacho unataka.
Ila tutakuja upande wa pili kuu. Hasa Bia akiwa na rafiki yake yule ambaye ana miwani fulani ambayo kwa sasa bado tuna mashaka nayo sana.
뭐야?
Anasema network haifanyi kazi.
애들이 뭐?
Anasema unahitaji kusoma hata kipindi ambacho ni kipindi tu cha luti za kishule.
번을 말해.
Tutakuja kuenjoy bwana. Hasa binti anakuta kuna kitu kimejifungua kwenye simu yake. Ujumbe unasema Lee Yonso. Basi anahitaji kupatiwa sheria tu. Anasema ni miongoni mwa sheria ambazo zitaweza kuongoza mchezo. Sheria namba 1 tu, anasema kutakuwa na makundi matatu, yani kutakuwa na madaktari, kutakuwa na civilian, alafu kutakuwa na watu ambao mafia. Mafia ni mtu ambaye atakuwa anahitaji kufa tu katika mchezo ambao wanaenda kucheza. Lakini pia kila mtu alipatiwa ujumbe ya kwamba mchezo unaanza. Sasa nani ambaye amewekea program na nani ambaye anatuma sheria ambazo zina control mchezo? Sasa upande wa pili wa chali yetu akiwa katika eneo la choo anakula mufe kidogo, alipata ujumbe, anasema ni loser tu.
좋아 죽.
Basi watu baada basi wakati simpigie kula kwa mjinga ambaye alitutishia kifo. Basi walianza kumpigia kula kwa kasi sana chali. Anaitwa Yorin.
는데.
Kila mtu anampigia. Sasa imewezaje kuingia katika simu yangu programu ambayo sikuweza kuiweka?
야,
Basi walitoka, walikuwa wanahitaji kufika kutafuta hata simu kidogo ya ofisi, lakini pia walipopiga walikuta mambo hayajakaa sawa zaidi.
못 봤는데?
Anasema mbona kama haifanyi kazi? Mara ghafla simu ilita.
뭐 아무 데나 해.
Anasema ungewapigia 911 ni askari.
급해.
Anasema hata hivyo mbona ni kama simu imekata, yani no signal. Basi walihitaji kutoka katika lile eneo. Upande wa pili Chali kachezeshewa sana.
괜찮아, 가자.
Anasema basi nahitaji kuelekea huko aliko. Upande wa pili Baomi anachezea kipigo, yaani ndo kwamba anafundishwa hivyo. Kwamba alifika tu.
장난이 너무 심하잖아.
Anaambia kwani unafanya vitu kama hivi? Anasema just a prank tu. Mimi niko sawa, nahitaji kusalia.
진짜.
Anaambia mtoto wa nani? Kidogo kidogo sio salama hiyo.
다 말라고.
Basi kuna kundi lingine la wababe ambao liweza kuingia hapa.
떨어진.
Anasema tuachie uwanja, sisi tunahitaji kupasha hapa. Yaliko zalao wakatema mate, alafu wakawa wamechomoka wajumba.
들어가.
Sasa upande wa pili binti alijuza vitu vingi sana. Hii ni kama ile aliyoiona kwenye kitabu. Lakini ghafla anasikia surprise, yaani kwamba leo ni siku ya happy birthday yake, hivyo rafiki zake wanahitaji kumuishi tu. Anasema leo ni siku ya kusherehekea, hivyo lazima upate maji kwa sababu ni happy birthday yake. Akamtupa ndani ya swimming pool kubwa sana ya maji. Binti anasema yuko sawa, lakini ghafla ni kama alivutwa. Anaitwa Leon. Leon sio, lakini mtu ambaye tunamvuta pati kumuona. Yali baada ya kufika kuuliza, moja kwa moja akaingia ndani tu kumpatia msaada binti Yunsio. Chali waga anamuelewa sana binti. Basi baadaye alimwambia Yuso, uko sawa?
윤서야.
옷이라도 갈아입지.
Anasema mimi niko sawa, kwa nini ambacho kimebadilika?
뭐야?
Huyu mwamba kuna kitu ambayo itokeaga katika maisha yake, hivyo aliachanaga na masuala ya kuogelea kwa sababu aliwahi kumpoteza mtu muhimu sana.
괜찮아?
Anasema basi hiyo sio biashara ya vitu ambavyo vimepita.
너 윤서한테 빨리 사과해.
Alifika kwa ajili ya kuomba msamaha wale wote ambao walikuwa wamemtendea binti
내가 너무
그냥.
ndiyo tukio.
응.
Basi kila mtu alimwomba msamaha. Hata hivyo binti alisema kila kitu kiko sawa, sio na mashaka zaidi. Basi baadaye watakiwa kusanywa makundi yote, kwa sababu kwamba ticha hajarudi, alafu network hamna, hivyo alihitaji kupata mwongozo tu wa kujua siku itaendaje.
그래. 쏘가 그런.
Anasema hata hivyo, pamoja na kuomba msamaha, anaonyesha kufurahia. Sasa kuna king'ola ambacho kinatoa sauti. Anasema bakia dakika moja tu kuweza kumkamata mafia moja. Kumbuka watoto wamempigia kula Chali.
그럴걸? 어쩌?
Anasema mimi nafikiri kila mtu atampigia kula yeye tu. Ioli. Chali akasikia mionzi katika eneo lake la sikio. Akajua bwana ana act tu, kwa sababu hata mara ya kwanza alifanya lile igizo la kutisha. Lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba wakati huu macho alichenja bwana mdogo, ikizaazaa zaidi. Chali anajipigiza chini mwenyewe, yaani anahitaji kujiondolea maisha, anavuja damu kila upande. Na sasa bwana mdogo watu wanajaribu kumzuia yeye ajali. Sasa Anakimbia kuruka katika eneo la dirisha kwenda nje. Sasa unafikiri ni nini ambacho kimemwacha Iyoli ambaye alikuwa ni civilian? Hiyo hapa ni katika episodi ya kwanza tu, usipate moto. Hii hapa ni Mafia Game, bonge moja la picha, lakini pia vocal ni ya Falo DJ. Kwa hiyo usipate moto, Tala bintibu zidi kusonga na jaramba ili hapa kama kawa kama dawa kama kawaida, sio lese chao kamsamida.